Karibisha watu ambao wana shuhuda na kuna jambo ambalo Mungu amekutendea.
Mimi kwa jina naitwa Leticia Tebuye, nyumbani kwetu Kigoma, wilaya Kasulu, lakini kwa sasa hivi naishi hapo Goba kwa shemeji yangu Mage.
Okay.
Huyo ni
Tuambie nini Mungu amefanya. God bless you.
namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Kuna rafiki yangu mmoja yuko hapo Tabora, wilaya ya Kaliua, alinipigiaga simu akaniambia kwamba Mama Irene, hapa nilipo sasa hivi nani ule uvimbe ulioko kwenye tumbo langu yani umezidi. Ninapotembea watu wananiambia kwamba nina ujauzito wakati sina ujauzito. Nilienda kuomba msaada kwa ndugu zangu, wote wamenikimbia na wamekataa kunipa msaada wowote.
Okay.
Je, wewe unaweza ukawa hata na shilingi 5,000 nisaidie angalau niende hospitali? Nikamwambia ndugu yangu, hali niliyokuwa nayo kipindi cha nyuma sio sasa. Sasa hivi hata ukiniomba shilingi 2,000 au shilingi 1,000 sina.
Ukamsaidieje sasa?
Lakini kwa sasa hivi naomba tu nipe jina lako. Kuna sehemu napoendaga kuabudu kuna Mungu wa kweli. Akaniambia jina langu naitwa Gaudesia. Nikasema asante. Nikachukua ile karatasi nikaandika, Mungu, kama kweli ni wewe Mungu unayesikiliza kilio cha watoto wako, na kuomba uonekane juu ya hili.
My God.
Tazama mtumishi wako kaniomba hela sina, ila naleta jina lake katika madhabahu hii, naomba uonekane.
My God.
Basi ile karatasi nilileta, nikaendelea kuomba.
Ukaweka hapo kwenye madhabahu.
Ndiyo. Kwa kesho yake akanipigia simu tena.
Okay.
Akaniambia ni Mungu wa namna gani huyo? Nilikuwa nikilala tumbo linaniuma, lakini sasa hivi usiku tu nimelala vizuri.
My God.
Tumbo halijaniuma.
Sijui kama umesikia imani. Sio umesikia imani. Ingekuwa ni mwingine anaambia, namba ya mtumishi gani hii hapa, mtafute. Yaani hata haina kuomba kwamba mpigie, amtafute. Sikia imani ya huyu mwanamke. Na hata mimi sijui kama alileta jina hapa wala hajaniambia, lakini alichukua jina akaliandika akaliweka kwenye madhabahu na Mungu akajibu. Mungu usifikiri kama anafanya kama unavyotaka. Unaweza ukafikiria kwa akili zako wewe unavyotaka, lakini Mungu ana njia zake specific za kufanya. Amen. So ikawaje sasa? Sasa hivi anaendelea
Baadaye yule mama akabaki ananipigia simu ananiambia hivi, ndugu yangu Mama Irene, yaani wewe sasa hivi nakuomba utakapoenda tena kanisani,
hilo kanisa.
utakapokwenda hapo kanisani unapoenda kwenye maombi, naomba ukatoe ushuhuda. Sasa hivi nikishika ule uvimbe tumboni, yani haupo, nimepona kabisa.
Jamani. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. God bless you. Mungu akubariki sana. Anayeweza kufanya ni Yesu Kristo peke yake. Hayupo mwanadamu. Ngoja nikwambie, haihitaji mikono ya mtumishi, haihitaji maneno ya mtumishi, inahitaji imani. Mwambie jirani yako inahitaji imani tu. Mwambie jirani yako unahitaji imani tu, si mikono ya mtu. Amen. God bless you. Mungu akubariki, iwe kwako sawa sawa na Bwana alivyokusudia. Amen. Karibu sana. Very short, short, short.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa wokovu. Nilikuja hapa nikapata wokovu, nikaokoka. Namshukuru Mungu amekuwa amenitumia sana na amenikuza kiroho na nimejifunza mengi. Lakini nilikuwa nasumbuliwa na UTI na nilitumia dawa za hospitali mpaka zikawa zinaniletea side effect na ikawa haiponi mpaka ikaleta baadhi ya matatizo mengine. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimepona, na ile kwa sababu side effect ilikuwa inaniletea ngozi inasumbuliwa, lakini nimepona. Lakini kitu kingine tena namshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yangu. Nakumbuka mwezi wa 5 kuingia mwezi wa 6 tulifanya mtihani wa mwisho kumaliza form 5 kuingia form 6. Katika somo ambalo nilifeli sana ilikuwa ni physics, nachukua PCB. Nilipata F na nilikuwa ni F sijui ya 20 na ngapi. Lakini nilipokuja mahali hapa na mtumishi akawa anafundisha na akaniombea, namshukuru Mungu juzi tumefanya mtihani, ilikuwa ni pre-mock ya form 6. Somo ambalo tumerudishiwa ni physics paper 1 na paper 2 kutoka average ya F 20 na ngapi. Sasa hivi nimerudishiwa mitihani yangu, nina average ya 50, kitu ambacho sikutegemea. Namshukuru Mungu sana.
Tumpigie Yesu makofi. Hallelujah. Yes.
Na huo ni mtihani ambao tumefanya hata hatujakamilisha topics, na walipotunga walitunga kwa sababu wanatungwa nje, umetungwa na topics zote hata kama hatujasoma. Lakini namshukuru Mungu kipekee Japo mitihani mingine hatujarudishiwa, lakini namwamini Mungu atafanya. Namshukuru Mungu sana. Lakini pia namshukuru Mungu hata kwa huduma amenisaidia mengi nashindwa kuelezea. Kwa kweli.
Mshangilie Yesu kwa makofi. God bless you. Mungu akuongeze, akuinue zaidi katika jina la Yesu na hata kwenye masomo yako in Jesus mighty name.